Ndugu jamaa na marafiki, kuondokewa na kijana wetu. Biblia inasema Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ndugu zangu, maisha tunayoyaishi yana mambo mawili, yana baraka, yana laana. Kuna kubarikiwa, kuna kulaaniwa. Laana, matunda yote yanayozaliwa na laana yana stoo yake, na matunda yote yanayozaliwa na baraka na yenyewe yana stoo yake. Kwa hiyo ukweli wake ni kwamba matunda yanayozaliwa na laana yanawekwa katika ziwa la moto, na matunda yazaliwayo na baraka huwekwa katika sehemu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wakati nasoma historia, kuna watu waliguna waliposikia Adamu ameacha mke na watoto wawili. Jamani, historia ni historia tu. Na tunapoandika historia huwa tunatazama yale mazuri mazuri. Huwezi ukaandika historia ukasema akatimana kusia wenge ufujwa molo tutandika geyaneo kubyalwa ukasoma he ni yawize wize yo kamarija uluwale obyalwe na bana no bikana mkumana bemwe lulu situlimana ukakagija. Bwana asifiwe. Lakini haina maana ya kwamba kama kuna mtu alizaliwa na Adamu, historia imemfanya asizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha ya baraka na laana kuna mambo mengi yanayofanyika. Biblia inatuambia mtu anayekufa akiwa na Yesu katika maisha yake amebarikiwa. Umeelewa? Mtu anayekufa amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anahesabiwa kuwa nani? Mbarikiwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika nini? Bwana, tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sasa niseme, sijui kama na wewe utakuwa mbarikiwa, maana kama hujamwamini Yesu hautakuwa mbarikiwa. Nikupe tu mfano mmoja mdogo kwamba akachere kanjiwa migulu na akachere kanjiwa mnyanza ya moto tulekane. Kifo cha mwenye matumaini na asiye na matumaini tunatofautiana. Kwanza bange bale holo wewe lolele kulimu, akiona ziwa la moto, akimuona shetani anakuja kumpokea, anaanza na kupiga kelele. Kayo mamuno kaleni zera. Mamuno kahe chaka tu ukatoka wewe mwene kile. Maana wale nzengo wale kwa benyeji wakupokea. Sasa leo muno shetani mata kwa kayo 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 kayo. Lwakucha neliso lya kaga mingo ya mpaka nakunya bangi. Ole kamlero hata lolo mleko ya kuyola. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kwenda mbinguni, anahitaji na anapumzika mwenyewe. Hana gharama hata ya kwenda kununua super glue. Jamani, Adamu amefariki hatukununua super glue. Alipumzika mwenyewe. Nazungumza mambo yaliyo wazi. Amepumzika mwenyewe, hatukuhangaika kununua super bangi bakweta milomo yako koela. Paka noloko kushuma, kwa alama kanoko noko mumia kwa shono la katuka yanji wako moto. Ile moyo likubulaka ikiki ocha kunyanza ya moto nolo wakapokera kondoki upanga wotoshira. Ndugu zangu, uzima wa milele upo na jehanamu ipo. Orogeko mwaka kwa nzara.
Na mwaka kwa kupona manakalo keke no kulimweleho. Mwaka wa njaa watu hupata shida, na mwaka wa neema wanapoivisha bangi wakotolaga na banane tandatu bangi nakotorwa na bakupandikira kama mwana moye toraka lo mwana one tushiri watu wapandikaga naba ina makasa kabo kwi mpisha bakumarejaka babo luke cyo kopo nkwelema wako mwakono bapishije mwisoke chake kabula kotaro kushira keke baba maleja kalorosha makase shika mwakandeko bona kwetaka kene kwaberaka alolo mwaka kwanzala tukwiwera kateke baba nkolele bonere mwako mali afumire lya pi lete shiza tona shakwiwera linda kawele hali unaiona. Kwa hiyo mwendaji mpendwa, Biblia inatuambia heri wafu wafao katika nini? Bwana. Kama hujamwamini Yesu, mama, baba, mimi nakushauri wakati huu muamini nani? Yesu. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na hayo maisha. Usifanye biashara ambazo hazina faida. Sasa wote amira burogi bobushishahe. Lene morianto na kosoma mu historia. Aloko tomani monoro kwa bo Adamu kwa mu studio nof. Na aliona leo hapo kana alikuwa na kazi ya studio. Kezolo ocho lino kitu kama peke wale no kyo sengi. Amare ne morianto na ko yomba harufu yake loro. Ne mokanto na ko mbotoku. Yani mokiro roko le kado. Na ngota merulimo. Ijashire washashijua kana biyo. Aloko le madori ya chamwako. Hakoyo kakoya ni likora ya kokoya ya kuikolera matako. Na wikola nyangole chola kulia. Nzala doya ya kokoya. Aloko yole matopisha yole chamwako watindela. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kuna watu wanatuhangaisha mashambani huko, wanatuiba mpunga, wanaiba nanasi, wanaiba nini. Lakini mwizi huwa hawezi kujitangaza kama mimi na kipawa cha kuiba. Sasa kama unaona wizi sio kipawa, achana na hicho. Chukua kipawa kingine hata cha kupiga muziki. Bwana asifiwe. Mayo loboshia ni wabobi leka kashiroro lene muri antona ke koko bakanda ba mwako. Wadoro lo wana ke ro ni tabahati na shia. Alolo we nwa hera no roko sako sino roko shikoba. Hango kwizo jombe na kaya ini hambo hambo banda bana. Nakamkolera na miende sire rato akaba na gendoke ishikundi shise. Wahonga kwa chako woshi ukitoko wewe wewe kine nakamkolera na mienda chako hongwa. Sirinto na kayombe. Kwanza nakabisira na matumizi kao jitiza gomanika. Nolo kuyomba na tumero kwa na sengi. Alafu nili na marana yo mucha kusenga kusengi wontu melo kwa mwana kwa hera. Rosa ngote na nkanda ho mandi jalolo. Bwana asifiwe. Utiza kona lo mnwale setaha harufu bange bale na shida badogo bane. No shimini shoko roko boshowire mbangi ikuru kashima teso toka kaya. Otorwa na karevi katifulaka. Ekumi jikomfucha kaketeo chaka mtego sungu. Sasa ebahati ya kutoro mayo yalema. Otorwa na kalevi. Emiendo kwizwe kaka. Ulero karo chako dei. Ilemela magesa kamana nasi kamingwana. Ulero chahe na wapande kakutwara na kulya. Ali umsabato bana okaiwe nora. No Yesu olento. I okakakala kinaro. Omusokoe no mwigoro no kweno kayo kifura. Na fumayo koiwe no ngosho wa kutola. Aleyo Yesu obinangu rushiko ochaka. Anguna mayo kifura shi. Ekeke wikesha msi. Kainjo fesi yaya hamako. Kupanda msaluni yaya. Mwenda kwa wiza hakuna. Bebe ntwara yako berera mzengo mpako bojue. Ora heshi mwana mpato waberera. Ukuberera mpako yoleta rogendo. Mpe Yesu maisha. Upate nafasi kwamba hata kama utateseka duniani muda mmoja, siku moja ufanye nini? Upumzike. Achana na hayo mambo. Ulikala wakoyaka ntengo. Watakatifu niwatie moyo. Adamu amemaliza safari yake vizuri. Na ndio maana unaona umati wa watu huu, watu wameweka mafuta, wamesafiri kutoka Geita kuja. Aliishi Geita vizuri na watu wa Geita. Hakuwa chokoraa wa Geita. Tafadhali mpe Bwana Yesu nini? Maisha. Yesu anapendezesha. Bwana asifiwe. Yao leo na mtu shikiraka na ni corona tote manaka. Kurowiza wa munani. Kuronika leka levi kama mwaka wa kongiro no lokali ale o mwaka bulanti ni tole hana. Niwe bonake kore. Sio kuteka tukitintore ya chela kayipate itela. Kwa Yesu.
Analipa. Bwana asifiwe. Acha nikupe nafasi kwa wakati huu, mama, baba, na wewe unayetesa mume, umetesa mke. Kuna wanaume wengine hapa na vitambi wanavyo arolo homo no kima baba kitaka kwambagwa. Ikena na kukena kumwene tu wako ya nani? Bwana asifiwe. Mpeni Yesu maisha aweze kutusaidia. Tuombe. Mungu, ninakupenda kwa sababu uko pamoja na sisi, maisha yetu yako mikononi mwako, na utupe nafasi na muda mzuri wa kutafakari maisha yetu mbele yako. Tunakupenda, tunakuhitaji katika jina la Yesu. Amen.